Mwepesi wa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo.
Wow. Asante.
Amen.
Nao wengine, hebu guza mwingine. Kuna wale huwa maybe wakikumbuka, wakisikia Rose Muhando, wanasikia ule wimbo wa Nibebe. Wimbo huu wa Nibebe ulikuwa umeutoa upande gani? Ama ni haya mashida?
Yes, wacha nikwambie, ni hali ya shida.
Haya mashida ulikuwa. Aha.
Nilipita mwaka 2007.
Aha.
Nilitengenezewa kesi moja mbaya na mtu wangu wa karibu kabisa, mzee ambaye nilikuwa namwamini na sijui nisiseme, lakini ni mtumishi wa Mungu kabisa kabisa, mtumishi wa Mungu mkubwa, tena ni baba.
Kule Tanzania. Mm. Mhm. Ah, usimtaje jina lakini. Aha. Mhm.
Sasa akametengenezea kesi, lakini shida ilikuwa ni ile Yusufu aliposema nimtendeje Mungu dhambi kubwa namna hii.
Aha.
Sasa baada ya hivyo yakanikuta yaliyomkuta Yusufu.
Mm. Mhm. Mhm.
Katengenezewa kesi, nikafanyiwa vitu vingi vigumu tu, vigumu.
Naam.
Nikachukuliwa vitu vyangu, gari yangu, nini, kila kitu vilienda.
Mhm.
Lakini ali target pale nilipopata mwaliko wa kwenda Amerika kuimba.
Aha.
Alikuwa anataka kunizuia ili niendelee kuwa mtumwa.
Ah, ili usiende uka Mm.
Niwe mtumwa wake, nitumikishe anavyotaka.
Mm.
Nimeteseka mengi sana hata kutumikishwa na watu.
Jamani.
Unaimba nyimbo zote hizo, pesa unachukua, wewe unabaki tukiwa maskini.
Mhm. Mhm.
Lakini yote sikukata tamaa, nilisema iko siku Mungu ananikumbuka.
Mhm. Maanake tumesema kukata tamaa ndio dhambi ile kubwa kabisa.
Ndio dhambi mbaya. Hivi kama ukata tamaa, nikuulize swali, nani uliompa dhamana maisha yako?
Mm. Mhm. Shetani huyu.
Labda shetani ndio umemkabidhi sasa maisha yangu nakupa.
Shetani tu. Mm.
Na unafikiri ukikata tamaa shetani ndio atakupa utajiri?
Mm.
Kata tamaa kwa Mungu, shetani bado atadili na wewe.
Hakuna. Mm. Aha.
Katika huko kukata kwako tamaa.
Atazidi kukusukuma, atazidi kukusukuma.
Kabisa. Maana Biblia inasema mwivi haji ili achinje na kuharibu.
Mhm. Na kuharibu.
Kwa hiyo usifikiri akikutoa kwa Mungu atakuacha salama.
Mhm. Mhm. Pia yeye anakuachilia.
Yaani unaondoka kuanzia wewe, watoto wako, na ataharibu plani ya maisha yako yote.
Mhm.
Kwa hiyo nilipofanyiwa vibaya, yule mtu alikuwa anataka kabisa nisiende Amerika kabisa.
Mm. Mhm.
Lakini mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Liza akaniambia Mungu ameniambia unapita.
Mhm. Mhm.
Lakini kabla ya hapo niliambiwa na mtumishi mwingine, nabii, akasema baada ya miezi 4 utaachwa na kila mtu na kila kitu chako kitaondoka.
Mm. Mhm. Kila mtu atakugeuka.
Mungu anakuandaa kwa ajili yako. Likitokea usimkufuru Mungu.
Mhm. Kweli.
Lilipotokea nilinyamaza.
Mhm.
Nidhalilishwa sana.
Mm.
Lakini jambo moja, yule Liza akanisaidia, akaniambia acha kila kitu chako hapa, kama kuna kesi, kuna kitu chochote, ukirudi Amerika ndio utaongea hapa.
Mhm. Mhm. Aha.
Alikuwa ni mkuu wa polisi.
Mhm.
Nikaacha kila kitu nikaenda Amerika.
Naam.
Nilipofika tu mara ya kwanza Michigan nilipoalikwa, nabii akasema Mungu ananiambia una machozi mengi, lakini kila ulichonyang'anywa usirudi kukichukua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Acha, maana Bwana anakusudia anakuja kukupa, kukuinua.
Yuaja ukupa kingine.
Kwa hiyo acha hii.
Aha. Aha.
Nikaenda Texas hivyo hivyo. Na mpaka ni majimbo yote 7 nikasema ni Mungu amesema.
Mhm. Mhm.
Niliporudi nilimwambia sichukui chochote, uwe na amani.
Mm. Aha. Mhm.
Ndio nilimba. Nikiwa sasa siku nina uchungu natoka Michigan, moyo wangu umesononeka, watoto wangu nimewacha nyumbani, alafu nimenyang'anywa kila kitu, sijui hatima ya watoto wangu, sijui hatima ya maisha yangu na nini.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Nikamwambia Mungu, kwa sababu ya kataa tu kutenda dhambi ndo natengenezewa kesi.
Mhm. Mhm.
Sasa Mungu, wewe mimi nitadili na wewe.
Mhm.